Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida namba 2 online TV. Usisahau ku like, ku comment, ku share na kusubscribe channel hii ili mradi huo wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Mti huu bwana nilishawahi kuugusiaga, lakini unaitwa kifauongo au kifaurongo. Kwa watu wengine wanapenda kuita kwa jina la shuntama au inama ni kuchume. Una majina mengi sana, kaligarigo. Kwa hiyo una majina mengi kulingana na kabila au nchi iliyopo. Mti huu tunautafutia mwanga kidogo kwa kutokana na jua kali. Mti huu ukiugusa hivi tap, unasinyaa. Sawa, eh? Yaani unasinyaa ndio sifa yake mti huu, alafu una miba. Sijui kama itaonekana vizuri, wacha nikamate kidogo. Ina miba. Umeona miba hii? Ina miba. Mti huu unatumika kwenye masuala ya mapenzi. Mti huu unatumika kwenye masuala ya kutega, aidha tego la nyumba au tego la mwanamke au tego la mwanaume. Lakini pia mti huu unatumika kwenye masuala ya rimbwata. Mti huu unatumika kwenye mambo mengi sana, kulingana na wewe utakavyokuwa unataka kuutumia. Mfano kama hapa. Umeona? Kwa hiyo leo key point yetu tupo katika masuala ya limbwata, yani kumuinamisha mume au mke wako unayempenda kupita kiasi. No. Kwa hiyo tukihitaji kufanya dawa hiyo, unachotakiwa kukifanya wewe, njoo katika mti huu washaudi. Ukisha washaudi safi kabisa, kama hapo chini hapo unawasha udi wako, unaweza ukapiga magoti kwa kuomba kwa nguvu alizopatiwa na Mwenyezi Mungu kiumbe huyu. Baada ya hapo sasa unachuma mzizi wake, na huo mzizi ndio utakaoutumia kwenye masuala ya mapenzi. Naam, kwa hiyo na imani hapo nimeeleweka hapo. Umeona, najaribu kukuonyesha kwamba huu mti unasinyaa, alafu baadaye ukitulia unarudi wenyewe. Kwa hiyo utachuma mzizi unaopatikana mashariki. Mfano kama hapa nilipo, mashariki kwangu ni huku, kusini kwangu ni huku, magharibi kwangu ni huku, kaskazini kwangu ni huku. Kwa hiyo sasa utachukua mzizi unaotokea mashariki. Kwa hiyo wewe mwenyewe utakaa magharibi, unauangalia mzizi hivi mashariki kama hivi. Kwa ukishakaa hapa na chini hapo unachuma mzizi wako. Kwa hiyo ukishachuma huo mzizi unahitajika kwenda nao mpaka nyumbani. Utanuia vile unavyotaka wewe. Mfano wewe shuntama, mimi shida yangu nahitaji mme wangu au mke wangu au fulani fulani au yeyote ambaye atakayetaka kuingiliana na mimi, basi anione mtamu kupita mwanamke yoyote, anione mtamu kupita wanaume wa aina yoyote. Nahitaji mimi ndio asali yao. Kwa hiyo utafanya vile unavyotaka wewe, utafanya vile unavyonuia wewe, kutegemea na manuizi yako, kutegemea na mambo yako. Baada ya hapo utachukua mzizi wako hata kidogo, utaenda kuusaga katika jiwe. Kwa hiyo utachukua hata mawe yale ya jabari yale, kwa hiyo utausaga katika jiwe vizuri. Ukishausaga katika jiwe vizuri, baada ya hapo sasa ndivyo utatumia kuchanganya na asali. Utachanganya na asali. Kwa hiyo ukishachanganya na asali, ukiwa unahitaji kumuingilia mpenzi wako, basi utapakaza katika kichwa cha uume wako hiyo asali iliyochanganyika na dawa hii. Baada ya hapo utamuingilia. Lakini katika kuchota dawa yako utapakaza na kidole cha kati, kidole chako cha kati, aidha cha kulia au kushoto. Ukishapakaza hivyo na katika kichwa chako cha uume, kama ni mwanamke utaingiza katika dubli yako, yaani katika uke wako kwa ndani, basi mume wako akikuingilia atakuona kama asali, au mwanamke wako ukimuingilia atakuona wewe kama asali na hatoweza kutoka nje ya mapenzi yenu, lakini utanuizia vile unavyotaka wewe pindi unavyopakaza. Kwa hiyo hiyo ndiyo target yetu ya leo, na imani tutakuwa tumefaidika vizuri. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ndugu yangu, bonyeza kitufe kilichopo chini ya video yako hii kimeandikwa subscribe ubavu wa kulia. Baada ya hapo utabonyeza all notification itakayojitokeza, utakuwa wa kwanza kupata masomo yangu kadri siku nitakavyotoa. Usisahau tunapatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika hapo uliza alipokuwa Baya Gaddafi zamani. Ukifika hapo uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Tunajihusisha na uuzaji wa dawa jumla na reja reja. Wabillahi taufik wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.